Najua umeshawahi kutazama movie kuangalia watu wakiwa na nguvu za ajabu, movie za watu ambao wana superpower, yani wamezaliwa na nguvu za ajabu sana. Hivi nikikwambia kwamba sio movie tu, hata kiuhalisia kuna watu wamezaliwa na nguvu za ajabu, utaamini? Ndiyo, sayansi yenyewe imeshindwa kuamini, ila sayansi ilivyoona ikabaki mdomo wazi, hata kutuambia uhalisia imeshindwa kwa sababu ya haya mambo. Kuna binadamu wamezaliwa na nguvu za ajabu. Tuanze na huyu jamaa. Huyu jamaa anaitwa Sublin. Sublin bwana, huyu jamaa ana uwezo wa kuzama chini ya maji na akatembea chini ya bahari bila kutumia oksijeni. Yaani anaweza kakaa masaa na masaa chini ya bahari bila kutumia oksijeni na akawa anatembea kwenye ile ukingo au safu za bahari bila oksijeni. Sublin ni binadamu mwenye wa ajabu sana ambaye amezaliwa na uwezo mkubwa sana kiasi kwamba anaweza akatembea baharini chini ya bahari kabisa bila kuhitaji oksijeni na asiweze kufa. Huyu jamaa mwingine anaitwa Matias. Matias yeye bwana, huyu jamaa ameweza kuwa na mkono mkubwa zaidi kwa hapa duniani, kwamba amezaliwa kuwa na mkono mkubwa, tena mkono wake wa kulia ni mkono mkubwa zaidi duniani kuliko hata mkono wake wa kushoto. Yaani ukiona mkono wake wa kulia tu lazima utastaajabu, kwa sababu ni kama movie au ni kama jitu lenye movie lenye mkono mkubwa sana. Kuna mwingine anaitwa Hila. Hila bwana, huyu ni jamaa ambaye anaweza aka survive miezi na miezi katika jua. Yaani anaweza kakaa tu juani hivi akamaliza hata mwezi mzima yuko kwenye jua tu hivi, amekaa hivi jua amekaa tu chini jua linamulika bila kupata shida yoyote, bila kupata jambo lolote, akakaa tu juani muda wote mwezi mzima. Na kuna mwingine anaitwa Faraji Jani. Faraji Jani bwana, yeye amezaliwa na uwezo wa ajabu, ameweza kukaa zaidi ya miaka 10 bila kula yani bila kula wala kunywa maji. Ni binadamu ajabu ambaye amesurvive au ameishi zaidi ya miaka 10 bila kula chakula wala maji. Ni huyu jamaa ni Fahadi Jani, ni Buda, ni mtu ambaye anatokea India. Yeye ameweza kukaa hivyo. Na mwingine anaitwa Miroslawi Magola. Huyu ni jamaa ambaye ni kama ana sumaku katika mwili wake, akishika chuma tu vinanasa katika mwili wake. Hizi sio movie, hawa ni binadamu halisi ambao wamezaliwa na uwezo wa ajabu kiasi kwamba hata wanasayansi limetokea duniani. Huyu jamaa ana uwezo tu wa ni kama ana magnetic au ana sumaku katika mwili wake, kwa hiyo anaweza kugandisha chuma kwenye mwili wake. Huyu jamaa mwingine anaitwa Kenichi Ito. Kenichi Ito bwana, yeye ana jambo la ajabu sana, ni kwamba mwili wake unaweza ukawa kama spring. Yaani unajua spring ilivyo, mwili wake ukawa hivyo. Kwa hiyo anaweza akawa analukaluka zaidi ya mita 100 mwili wake, yani unaweza ukajirusha hivi kama unavyojua ile spring ilivyo inalukaluka, jamaa anaweza akaruka hivyo. Mwingine anaitwa Zhao Lau. Zhao Lui yeye bwana, kitu ambacho cha ajabu ambacho anacho katika mwili wake kwamba ngozi yake ni ngumu. Jamaa ana ngozi ngumu sana kiasi kwamba hadi unaweza kuogopa kwa sababu ana ngozi ngumu sana, na ngozi yake bwana inaweza ikavutika na vilevile ni ngumu sana. Kwa hiyo unaweza ukapitisha hata silaha kwenye ngozi yake na bado ngozi yake ikawa ngumu isiweze kudhurika. Huyu jamaa mwingine anaitwa Kali Stretcher. Kali Stretcher yeye bwana, ngozi yake inavutika. Yaani anaweza akavuta ngozi yake, akashikilia ngozi yake, akaivuta. Yeye ana nguvu za ajabu za kuweza kuvuta ngozi yake. Yaani ngozi yake inaweza ikajisketch au inaweza ikavutika ikawa kubwa na ikarudi. Yaani kama mpira unavyovuta, mpira unakuwa mkubwa na unarudi, na yeye ndo ngozi yake ilivyo. Yaani kama ngozi yake imeundwa vile vile na mpira ilivyo. Ni jamaa naye mwenye nguvu za ajabu. Na mwingine anaitwa huyu msichana anaitwa Natasha Demnika. Yeye nguvu yake kubwa kwamba macho yake ni kama x-ray, anaweza akakuangalia tu akaona kabisa kwamba ndani kama kuna mfupa umevunjika au mwili wako hauko sawa. Yaani yeye anaona, hakuna haja ya kufanya x-ray, akikuangalia tu yeye tayari anaona macho yake hadi kwenye mifupa yako na anaona hadi kwenye viungo vyako vya ndani. Ana nguvu za ajabu sana, wanamuita x-ray vision. Huyu mwanamke amezaliwa na nguvu ya ajabu. Mwingine anaitwa Kimpa. Kimpa bwana, yeye uwezo wake mkubwa aliozaliwa nao ni kwamba anaweza akasoma vitabu viwili katika muda mmoja na bila kusahau chochote. Yaani anaweka vitabu viwili kwa pamoja, anavisoma kwa muda mmoja na hasahau chochote. Yaani uwezo wake unaweza akahifadhi kumbukumbu za vitabu viwili kwa muda mmoja na akili ikachakata ikaweza kuzihifadhi tofauti tofauti. Kim pia amekuwa ni jamaa ambaye amezaliwa na uwezo wa ajabu sana. Mwingine ni huyu mdada anaitwa Ashlyn. Ashlyn yeye bwana hasikii maumivu. Yaani amezaliwa na uwezo wa ajabu wa kutosikia maumivu. Aidha ajichome, ajiumize, hawezi kusikia maumivu kabisa katika mwili wake. Kumbuka hii sio movie, hawa ni watu ambao wameweza kuzaliwa kiuhalisia kabisa na nguvu za ajabu katika miili yao. Ashlyn yeye hawezi kusikia maumivu. Mimi nafahamika kama Cruise Mastory, usisahau kusubscribe channel hii ya YouTube.